Naitwa Rashid Mwanyoka, ni mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania, mkoa wa Tanga. Wafanyabiashara hawa watafaidika. Tuna mambo mengi sana ambayo mfanyabiashara atafaidika. Kwanza, elimu tunampa. Pili, tunampa kuhusu mlipa kodi. Pia elimu ya biashara. Wafanyabiashara wengi hawaelewi biashara zao wanavyoziendesha. Biashara inatakiwa uwe na elimu ya kuiendesha, na sisi hiyo ndio kazi yetu TCCIA, kukupa elimu ya kuweza kuendesha biashara yako katika weledi na katika njia ambazo ni sahihi kwa mfanyabiashara yote kukua kupitia biashara yake. Hiyo ndio kazi tunaifanya. Kazi nyingine tunaifanya ni kutafutia masoko. Mfanyabiashara yote Mtanzania tuna fursa ya kumpatia masoko nje ya nchi, masoko ndani ya nchi, na fursa zote zinazoibuka kwa ajili ya kumwendeleza mfanyabiashara huyu ambaye yuko ndani ya nchi. Na pia sisi TCCIA tumejiunga na mabaraza mengi ya biashara duniani. Kwa mfano, East Africa yenyewe tuko chini, ni wanachama East African Business Council, SADC pia tuko ni wanachama, na pia ni wanachama wa International Business Council. Kwa hiyo kwa kuingia kwenye taasisi hizo ina maana TCCIA imepanua wigo wake wa kuweza kumsaidia mfanyabiashara, na tunaomba wafanyabiashara ambao hawajajiunga na TCCIA wajiunge, kwa sababu hii ndio fursa ambayo itawafanya waendelee na waweze kufanya biashara zao kwa njia za kitaalamu na kwa njia za weledi ulio wa hali ya juu, na pia wataongeza kipato chao.
Kwa majina naitwa Gelas Kinabo, afisa mkuu msimamizi wa kodi na kaimu elimu kwa walipa kodi na mawasiliano ya umma mkoa wa Tanga. Leo tumeshirikiana na Chemba ya Wafanyabiashara mkoa wa Tanga kutoa elimu ya kulipa kodi kwa wafanyabiashara wa Handeni mji wa Mkata. Dhima yetu kubwa ni kufanya watu walipe kodi kwa hiari, voluntary tax compliance, na tumekuwa tukifanya hivi kwa siku nyingi, kwa miaka mingi, na sasa tumekuja hapa kuwapa watu elimu zaidi ili kuwarahisishia wapate elimu iwarahisishie kulipa kodi kwa hiari na kuweka karibu swala zima la kulipa kodi za serikali baada ya wao kupata ufahamu zaidi. Tangu tumeanza kufanya haya mafunzo, tumeona kwanza watu wanalipa kodi kwa hiari, tumeacha idadi ya watu ambao hawalipi kodi kwa wakati imepungua, na pia ukaribu wa walipa kodi na TRA umeongezeka na makusanyo ya kodi yameongezeka, hasa yameongezeka kwa kulipa kwa hiari. Kwa hiyo tunafarijika sana kwa kutoa elimu, tunafarijika sana kwa nyenzo tunazopata kwa wadau, ushirikiano tunapata kwa wadau, jumuiya za wafanyabiashara na Tanzania Chamber of Trade and Commerce na halmashauri zote za mkoa wa Tanga.
Mimi naitwa Yohana Yoberwa, naishi Mkata. Mimi nashukuru serikali kutupa semina siku ya leo, na semina hii imetufaidisha mambo makubwa, kupata elimu kuhusu kulipa kodi. Kwa kweli mimi naishukuru serikali kutupa elimu kuhusu kodi, kwa sababu kulipa kodi tulikuwa tunaona kama ni adhabu fulani kubwa. Sasa tunashukuru serikali kwa kutujali. Kupata elimu kumetupa faida kubwa sana, na napenda kuhamasisha wenzangu ambao hawafiki kwenye semina kama hii, na washauri waweze kufika na kufahamu jinsi ya kulipa kodi. Na walipokuwa wanatufuatilia tulikuwa tunaona kama ni kitu kibaya, kama kitu kisicho kizuri. Kwa kweli walivyotuelimisha tumepata kujua kwamba kulipa kodi ni kwa muhimu.
Kwa majina naitwa Ana Yusuf Ndula, natokea Kabuku. Mafunzo niliyohudhuria leo kupitia TRA, nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivifahamu, hasa katika ulipaji wa kodi. Kuna vitu vingi ambavyo katika kulipa tulikuwa tunaona kama haviko sawa, lakini kupitia mafunzo haya tumejifunza vitu vingi na tumeelimishwa vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana katika kulipa ulipaji wa kodi. Na shauri pia kuna wale wengine ambao hawawezi kulipa kodi, basi wapitie mafunzo haya na waweze kulipa kodi Kwa wakati. Na wapitie pia wahusika wa TRA wapitie hata vijijini pia, kata kila kata, watu pengine hawajui hawajui jinsi ya ulipaji wa kodi. Ina vitu vingi sana katika ulipaji wa kodi, unasaidia hospitalini, ujenzi wa barabara na vitu vingine vinavyohusiana na serikali.